Fedha ambazo zinatokana na makusanyo kwenye halmashauri husika, na baadaye unakata 10% alafu zinaenda kwa wananchi, tunarudisha kwa wananchi 10%. Kwa hizi fedha ni maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye ilani ambayo inamaliza muda wake, na naamini tunaendelea nayo. 10% itaendelea kutolewa, 4% kwa kina mama, 4% kwa vijana na 2% kwa watu wenye ulemavu. Sasa hizi fedha, naomba kusema tena, sio kwamba makundi yote yatakayoomba yatapata kwa wakati mmoja, ni ngumu pia. Na mimi nirudie kusema hivi, makundi yanayoomba ni mengi, fedha tulionayo ndio kiasi hiki, na kama siku moja ikatokea kundi moja likaomba bilioni 1, ina maana wengine hawatapata, itapata la bilioni 1. Kama itakuwepo la milioni 500, kama hii ni 1.5 bilioni, maana yake ni makundi matatu yakachukua milioni 500, shughuli ikaisha. Nataka niseme hii watu wajue, ili kule mtaani tusidanganyane. Kwa kadri ya makundi yanapochukua fedha nyingi, ndipo tuna wengine tena wanakosa. Kwa hiyo tusije tukalaumu. Mwingine aliyepata leo hatalaumu, lakini jua kwamba kuna mwingine yuko nyuma naye anasubiri. Rai yangu na ombi yangu kwamba maafisa maendeleo ya jamii, mtunze data zenu vizuri. First in, first out. Wa kwanza kuingia, wa kwanza kutoka. Tukienda kwa mpango huo, atakiwa kila mtu anafikiwa. Asije mtu akaomba leo wakati huo database ya nyuma kuna watu wa kupewa na wana qualify, hapo ndio italeta malalamiko. Kwa tuwaelimishe watu wetu, na tunapoweka kwenye mpango, ikiwezekana hapa sasa hivi tuna maombi haya mpaka tuyamalize tuendelee. Tusipowapa hiyo mikopo na wana qualify, wataleta malalamiko ya kwamba wanaopewa mikopo ni watu ambao wanajuana na afisa maendeleo ya jamii au wanajuana na kamati ya mikopo. Kwa niwaombe sana, ofisi zetu zitunze nani aliomba kwanza, anapata, anatoka, wanafuata hivyo hivyo. Lakini tungekuwa na uwezo wa kuwa hata na bilioni 10, ungesema wote tunawatoa kwa wakati mmoja, lakini uwezo ule hatuna. Ndio maana tunazitoa awamu kwa awamu, lakini kwa kuangalia makundi.